Tunaanza na taarifa kwamba mwandishi wa habari Erick Kabendera ataendelea kukaa mahabusu mpaka mwezi ujao ambapo kesi yake itatajwa kutokana na kutokukamilika kwa uchunguzi. Leo Kabendera amefikishwa mahakamani jijini Dar es Salaam huku bado akionekana kutembea kwa shida kutokana na kuugua. Alipopewa nafasi ya kueleza hali ya afya yake na vipimo, Kabendera ameeleza kuwa licha ya kuendelea kuwa na maumivu makali, jana alipatiwa vipimo katika hospitali ya Amana jijini humo na vipimo vya awali vinaonyesha kuwa ana shida kwenye mgongo. Hata hivyo, majibu kamili ya vipimo yanatarajiwa kutolewa mwishoni mwa juma hili. Baada ya maelezo hayo, hakimu Augustine Luizile ameahirisha shauri hilo hadi tarehe 1 Oktoba kesi hiyo itakapotajwa tena. Ni takriban miezi miwili sasa tangu mwandishi huyo wa habari za uchunguzi alipokamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kutokana na mienendo ya kesi za uhujumu uchumi, Kabendera anaweza kuendelea kukaa rumande kwa muda mrefu kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo.